Kuu kutoka shule mbalimbali kutoka eneo la Kati ambao walikalia mtihani wa kidato cha nne mwaka 2024 wanafurahia matokeo ya mtihani wa kitaifa. Mwalimu mkuu katika shule ya Nanyuki akisema kuwa mwaka huu anatarajia wanafunzi 316 kujiunga na vyuo vikuu. Furaha hiyo pia ilishuhudiwa katika kaunti ya Embu baada ya shule ya upili ya Moi Mbiruri, eneo bunge la Runyenjes, wanafunzi 53 wakipata alama ya A wastani.
Mwalimu mkuu wa shule ya wavulana ya Nanyuki, kaunti ya Laikipia, amesema kuwa wanafunzi waliokalia mtihani mwaka uliopita wameonekana kufanya bora zaidi baada ya wanafunzi 316 kupata alama ya kujiunga na chuo kikuu, hii ikiwa ni kati ya wanafunzi 341 ambao walifanya mtihani huo.
Meaning the number of students who are going to be the extra students who are going to join university will be 30, from 286 to 316, giving a deviation of positive 6.3%.
Kaunti ya Embu, eneo bunge la Runyenjes, shule ya upili ya Moi iliorodhesha matokeo bora mwaka wa pili mfululizo kwenye kaunti hiyo baada ya wanafunzi 23 kupata alama ya A. Mwalimu mkuu wa shule hiyo akisema kuwa mwaka 2023 walipata wanafunzi 8 wenye alama ya A. Akiwa na wingi wa matumaini, alisema anatarajia mwaka huu matokeo yatakuwa bora zaidi.
Mwaka huu pia A minus zikafika 44 kutoka 20.
Sherehe zilishuhudiwa katika shule ya Kangaru, eneo bunge la Manyatta, baada ya wanafunzi wawili kupata alama ya A. Mwanafunzi bora katika shule hiyo aliwashukuru walimu wake kutokana na juhudi zao. Kijana huyo ambaye anatoka kwenye familia isiyojiweza alijiunga na shule hiyo baada ya kufadhiliwa na wakfu wa KTDA.
I managed to score an A plain of 82 points. I'm very grateful to God. I can just confidently declare that this is the power of prayer.
Kaunti ya Kiambu, kwenye barabara ya Thika Magumu, wanafunzi walisherehekea matokeo ambayo yalitangazwa na waziri wa elimu. Hii ni baada ya wanafunzi wa shule ya Mary Hills kupata alama bora zaidi. Shule hiyo iliyo na wanafunzi 587 walizoa alama wastani.
Get to where I am is the support I got from the teachers and my fellow students, and also the commitment and the resilience I had throughout the Form 4.
Akizungumza wakati wa sherehe hiyo, Gichuki alisema matokeo hayo ni kutokana na bidii yake na juhudi za walimu na wazazi ambao walimuongezea muda wa kusoma. Frida Okachi, NTV.